Kwa muda sasa, vita dhidi ya ufisadi vimekuwa parwanja, viongozi wanaohusishwa na ufujaji wa pesa za umma wakijipata mashakani. Ila kando na vita hivi vikuu, imeonekana kuwa ni tabia miongoni mwa Wakenya kujipata katika maongezi ya toa kitu kidogo. Kadzo Gunga anachanganua haya.
Kwa zaidi ya miezi 3 sasa, wananchi wamekuwa wakikumbana na taarifa hizi mara kwa mara punde tu wanaponunua magazeti. Visa vya ufisadi na wizi wa mali ya umma vikigonga vichwa vya habari.
The breaking news should be that the High Court has found so and so culpable and they have jailed him for 20 years, and the resources that he had embezzled, he or she had embezzled, should actually be taken back.
Naam, lakini kabla tuafikie uamuzi huo, kumekuwa na visa vingi vya Wakenya kuhusika katika kutoa hongo. Siku chache zilizopita, runinga ya Citizen iliangazia taarifa iliyoonyesha jinsi walimu wanaotafuta ajira wanavyotumia njia ya mkato na kuwalipa watu wanaodai kuwapa nafasi za kazi kutoka tume ya TSC, watu ambao baadaye walijulikana kuwa matapeli.
If we cannot teach our children issues of morals and values, we will have a rotten society.
Na si walimu tu, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi wakaingia hasara ya takribani shilingi milioni 5 mwaka huu kwa kulipa karo kwa njia isiyo halali. Mbali na hayo, visa vya wanafunzi kutoa malipo ili kupokea vyeti vinaripotiwa katika vyuo tofauti.
In the unethical conduct category, fake certificates take up about 70% of the cases we're investigating. So it is actually very, very, very high.
Hicho kitu kidogo kinatolewa kote katika kutafuta huduma katika afisi mbalimbali barabarani, haswa mtu anapopatikana kuvunja sheria. Kulingana na sheria za Kenya, yeyote anayepatikana na hatia ya kutoa au kupokea hongo anaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani au dhamana ya shilingi milioni 5 au zote mbili. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.